Karibu katika uchambuzi wa kisayansi zaidi, tuweze kumchambua AUGUSTINE OKEJEPHA, mmoja kati ya wachezaji hatari sana. Bana, moja ya kitu ambacho AUGUSTINE OKEJEPHA anakipatia zaidi akiwa na shilingi 6 ni position discipline. Bana, sio mchezaji ambaye anafanya raundi nyingi sana uwanjani. Ni kwa nini? Hii ni suluhisho bana, silaha yake kwa kuwafanya mabeki wake waweze kuhangaika vya kutosha katika lines, yani zile full backs, pia center backs, pia zote hizo wanahangaika sana mabeki kwa sababu ni hatari. Shilingi 6 ukawa una round sana uwanjani ni hatari sana, yani hii inamaanisha kwamba ni noma. Kwa mfano, hey, kama shilingi 6 mimi napenda kumuita driver bana, atafanya raundi nyingi sana, ataliacha eneo la kati kuwa nyeupe, na eneo la kati likiwa nyeupe mabeki wake watahangaika sana na kushindwa kuzuia vizuri. Kipindi cha B anakuwa na silaha ya kukabiliana na mpinzani pale timu ikipoteza mpira na ikafanya electric counter attacks, basi AUGUSTINE OKEJEPHA huyu mwamba ambaye ni star boy, bana, utamuona anazuia kwa ustadi bora zaidi, na situation hiyo basi itakuwa ni ya kuturn over. Pia ni miongoni mwa vijana hatari sana AUGUSTINE OKEJEPHA. Tukumbuka ni mmoja miongoni mwa ma star boy kutoka huko nchini Nigeria. AUGUSTINE OKEJEPHA alijiunga na wekundu wa Msimbazi katika msimu huu katika dirisha kubwa kuweza kuitumikia akitokea katika klabu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Alikuja baada ya maskauti kuweza kufuatilia na kuona kiwango ambacho kuwa anakionyesha na ni miongoni mwa mabeki bora katika ligi ya Nigeria, hivyo wakaona ni vyema aweze kumvuta aweze kufika mapema na kuweza kujiunga na wekundu Msimbazi. Pia ni mmoja kati ya wachezaji tukiangalia katika ule mchezo wa kwanza wa Simba Day alikuwa anafanya rotation position. Yani ukiona, yani hapa rotation position, ukijaribu kumwangalia Okejepha pia ukajaribu kuona mchezaji mwenzake ambaye ni Deborah Fernandez, ni mmoja kati ya wachezaji walikuwa wanafanya kitu kizuri. Hapo unaweza kuona kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji kutumia wakati mwingine kwa hiyo kushuka chini kumuona Fernandez na Deborah anashuka chini na kuweza kumuona pia Okejepha kumwambia asogee kidogo wide kidogo sometimes. Hii ni mbinu ambazo ametumia pia Fadlu Davids kuweza kumtumia huyu mwamba ili kusudi kuleta stability nzuri, pia combination kali katika mchezo wowote ule. Kwa hivyo nafikiri pia Fadlu Davids akimtumia AUGUSTINE OKEJEPHA kama single pivot, kuna vitu vingi anaweza kuonesha kama vile ambavyo anatakiwa kuonesha sometimes mazingira ambayo aliweza kuonekana katika mchezo wa kwanza. Nakumbuka mchezo wa Simba pamoja na APR katika ile Simba Day ni moja kati ya vitu vizuri walivyovionyesha sana vijana hawa. Bwana, nimeomba hatari sana. Hawa tutawaona katika msimu huu mpya akiupiga mwingi, ni hatari sana kinoma noma. Mambo ni mazuri sana ndani ya wekundu Msimbazi. Huu ni AUGUSTINE OKEJEPHA, miongoni mwa miamba hatari sana ambao leo nimemweka katika uchambuzi wa kisayansi.